Manga tukakubaliana na tukasainiana makubaliano. Wenzetu walitaka kuto kuyafuata yale makubaliano, lakini nishukuru leo ni siku ya nne sasa wamekubaliana na yale tuliyokubaliana. Kwa hiyo mipaka ya kwenda Kenya imeshafunguliwa. Tulichobaki ni Rwanda, tunasubiri nao tukae nao ili tuweze kukubaliana, na ni kwamba kama hatukukubaliana basi tutakuwa wote tunaishia mipakani, wenzetu kutoka Rwanda wanaishia mipakani na sisi kutoka Dar es Salaam tunaishia mpakani, tunabadilishana mizigo, tunakuwa tumemaliza. Hatuwezi kuendelea kuruhusu mtu mmoja tu yeye aingie, lakini wafanya biashara wa upande mwingine wasiende upande wa pili. Hapana. Hilo ndo msimamo, pamoja na kwamba hatujakaa vikao, lakini tunaenda kulifanya hilo, kwamba sasa kama hakuna makubaliano ya kwamba maroli ya kutoka Tanzania yaingie mpaka Kigali Rwanda, basi tutafanya hivyo hivyo, wote tutaishia kwenye mpaka Rusumo. Baada ya hapo sasa mizigo yote tutabadilishana pale, tutaboresha mazingira ili maloli yote yanayokwenda Rwanda yaishie Rusumo na malori yanayotoka kule upande wa pili nao yaishie Rusumo. Tunakwenda kufanya mazungumzo, lakini kwa msimamo huo, na hautakuwa na mabadiliko. Hivyo ndo ambavyo tuna msimamo kama Tanzania. Upande wa Kenya tumemaliza sasa hivi, wanakubali vyeti vya COVID vya kutoka Tanzania kama ambavyo na sisi tunakubali vyeti vya COVID vya kutoka Kenya.